Twende, twende, twende. Eh? Amina.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Biblia imeletwa kwa ajili ya ufufuo wa kiroho.
Kwa amina, makofi mengi. Ya. Unajua naipa Biblia nguvu kwako, laiti ungejua. Naipa nguvu. Ehe, twende, twende, twende.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Mwambie mwenzako, mbona wewe unyooshe mkono? Kwani umebeba mzigo? Kwani Biblia ni mzigo? Mbona unyooshe mkono, unamuogopa nani? Mbona umeona watoto wanasimama hakuna mtu anayemsemesha? Ehe, tunakuwa. Hebu mwambie mwenzako tunakuwa. Hujamwambia. Mwambie na wewe kuwa. Kuwa basi. Haleluya. Ehe.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Biblia ni silaha kwa ajili ya mwanadamu, na kila anayesoma hiyo Biblia anapata neno la kumuisha. Pili, Biblia inayosomwa saa zote yaani imetakata, kwa sababu mafuta ya Biblia ni mikono ya mwanadamu. Unapoisoma Biblia yako kila saa inang'aa. Biblia ambayo haisomwi ina vumbi. Mungu awabariki.
Amina. Mwambie mwenzako umesikia? Mwambie na wewe sema ya kwako. Usikae huku ndani unaigaiga. Watu wengine wanaigaiga mambo. Usiige. Unavyoelewa wewe eleza. Leo Yesu atakufundisha vizuri na kwenye maneno yako tu. Ehe, twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ni kitabu kinachomsaidia mwanadamu kuweza kuweka maagano na Mungu, na pia maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia yanatufundisha jinsi ya kuweza kuishi katika Kristo.
Haleluya. Ehe. Na wewe ambaye hujasema?
Biblia imeletwa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu.
Amen. Wow, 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 wow. Ehe. Ehe. Amen. Amen.
Biblia ni neno la Mungu lenye uhai wa Mungu. Kwa hiyo ni uhai wa Mungu.
Haleluya. Wewe ambaye hujasema, wewe ambaye hujasema, mwambie mwenzako, mbona wewe hujasema? Kwani wewe sio Mkristo? Isemee Biblia. Mwambie mwenzako isemee. Ehe.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Biblia kama Biblia ninavyofahamu mimi ni katiba ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wanadamu, kwa sababu ametupenda wanadamu, ndio maana ametupa katiba ili tuweze kuishi kwa misingi ya kwake yeye Mungu. Ndio maana ametuletea katiba hiyo. Mabaya na mazuri yote yamo ndani ya katiba.
Amina. Amina, amekwenda vizuri. Ehe. Hakuna mtu anaulizwa. Umesikia kuna mtu anaulizwa? Hebu mwambie mwenzako, mbona una wasiwasi kuna mtu ameulizwa? Kuna mtu ameulizwa? Mwambie wote wametiki. Na wewe ongea utiki. Ehe.
Haleluya, maisha ya Yesu.
Amina.
Biblia ni hekalu la Mungu ambayo mwanadamu anatakiwa kuishi humo. Amen.
Amina. Piga makofi. Ehe.
Maisha ya Yesu.
Mwambie wewe muoga muoga ongea. Mwambie wewe muoga muoga. Wewe muoga muoga mpaka darasani. Ongea. Ongea leo unapona. Ehe.
Maisha ya Yesu.
Amen.
Biblia ni katiba ya mwanadamu na Mungu.
Amina. Makofi. Mwambie mwenzako tunakuwa. Mwambie mbona wewe ukui? Usipokuwa kwenye Biblia haujakuwa hata kiroho wala kimwili. Twende bwana.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Biblia ni kitabu kilicholetwa kama meno ya binadamu. Maana yake Biblia ni kama sehemu ambayo inaweza ikamuonyesha binadamu lipi pua yako, lipi jicho lako, lipi sikio lako na sehemu ya kuweza kuishi.
Haleluya. Mwambie mwenzako umesikia mwenzako anafuatiliwa. Mbona uongei? Inuka tu na ongea, ongea.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Biblia ni neno la Mungu na ndiye Mungu mwenyewe.
Amen. Ehe.
Biblia ni silaha ya kumpiga shetani.
Amina. Ehe. Amen.
Biblia ni agano la Mungu na wanadamu. Ili sisi tuweze kumjua Mungu ni lazima tuangalie ndani ya Biblia Mungu alituahidi nini, na kupitia hiyo
Haleluya. Ehe. Nitakuwa nainua mtu ambaye hajaongea kwa sababu umeona hakuna shida. Wangapi wameona hakuna shida? Wangapi wanaona labda nawatega? Wengine wanafikiri nawatega. Hapana. Ongea kwa raha zako umuelewe Mungu. Unajua hata Yesu alifika mahali akawauliza wanafunzi, I say, mbona tunafanya kazi kubwa sana? Hawa watu wananielewaje? Wananihitaji hao watu huko mtaani, nyinyi mnapopita pita. Wakamwambiaje? Wanasema tumewasikia wengine wanasema wewe ni nabii. Wakasema wewe ni Yohana uliyefufuka. Wakasema wewe ni Elia. Wakasema, akasema nimepata manjonjo yao. Sasa na mimi nataka kujua mpaka hapa tumefaulu au? Ehe, Biblia.
Maisha ya Kanisa, maisha ya mtumishi.
Amen. Amen.
Biblia imeletwa kwa ajili ya kujenga imani ya watu.
Amina. Amina. Upige makofi maana unaogopa amekosea. Hajakosea. Hakuna mtu aliyekosea. Eh? Twende, twende. Ongea, ongea. Wanakuwa eh?
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu.
Amen.
Biblia ni pumzi ya Mungu.
Ni pumzi ya Mungu. Wow. Ehe, twende. Watu wazima siwaoni, wanaogopa ogopa. Nina watu waoga huko lakini ni warefu. Ongea. Sikutegi. Ehe.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Biblia ililetwa ili tuamini kwamba Bwana anatusikia maombi yetu na anatujibu ipasavyo.
Amen. Jiandae na kuja kwako wewe ambaye hujasema. Ehe.
Mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Kama mtumishi angelihubiri hapa bila kusoma Biblia na kulisema lile neno, tusingejua Mungu anasema na nini na sisi nini. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu ambalo Mungu anaweza kusema na mimi, anaweza kusema na mwingine pia.
Haleluya. Ehe. Wale ile kwaya haijasema hata mtu mmoja kule. Ile kwaya kule wanakaaga kule. Kuna kwaya ya mabouncer huwa wanaimba hapa. Mabouncer wa camp.
Biblia imeletwa ili kuangusha ufalme wa Shetani.
Moja kwa moja. Moja kwa moja. Eh. Kama huyo anajua ufalme, mwambie huyo shetani amfuate. Huyo mfupi hivi anasema kumbe kuna ufalme. Ehe.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Biblia ni kitabu ambacho tunajua tukisoma tunajua mambo makubwa wa Mungu na sheria zake.
Haleluya. Ehe. Wewe ambaye unaniangalia kwa huruma, nyosha mkono. Wewe ambaye unaniangalia kwa huruma, unaniangalia kama nitakuhurumia, weka mkono juu. Nataka watu watano sasa ambao watamaliza. Ehe, twende. Tumepata mwenye umri kidogo. Ehe.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Mtumishi, Biblia inaitwa kitabu kikuu. Yaani hakuna aliyewahi kuandika kitabu kingine ambacho kiko kama Biblia. Kwa hiyo Biblia inaitwa a central book, kitabu kikuu ambacho hakuna eneo la binadamu na maisha yake, eneo la kitu chochote duniani hakijaandikwa mle. Kila kitu kinachohusu dunia, mbingu kiko mle ndani. Asante.
Haleluya. Haleluya. Ehe. Twende.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Biblia ni neno la Mungu na ni sheria inayotakiwa kutuongoza na kutuonya na kutuelekeza njia itupasayo kuielekea, ili kumjua Mungu na kujua mambo mengine na kutuonya vile vile.
Haleluya. Wewe ambaye unaniangalia kwa huruma, weka mkono tena juu. Weka mkono juu useme unaniangalia kwa huruma. Unaniangalia kama nitakukwepa, naomba tu uweke mkono juu. Unaweza ukanyosha nisikwambie useme. Nyosha mkono juu hapa. Nyosheni mkono wewe. Unaweza ukanyosha nisiseme uongee. Akaongea mwingine. Twende. Biblia.
Maisha ya Yesu kanisa, maisha ya Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Biblia ni kitabu ambacho kimekuja kutupa sisi mwongozo na namna ya kuishi na kutuonya tuende katika njia itupasayo kwenda.
Aha.
Maisha Yesu mtumishi wa Mungu.
Amen.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Biblia ni fumbo. Fumbo ambalo anayejua kilichomo ndani yake ni yule anayekisoma.
Nyosha mkono, nyosha mkono nije huku tena.
Amina.
Amen. Nyosha mkono. Biblia ni nini? Biblia ni kitabu cha aina gani? Unajua unakisoma kitu ambacho huelewi kinafanya nini. Ehe.
Maisha Yesu kanisa.
Amen.
Maisha Yesu mtumishi.
Amen.
Biblia inaonyesha njia ya Mungu.
Amen. Haya, hapa mtu mmoja mwenye umri anyoshe mkono aseme Biblia ni nini. Unajua anaweza tu amebeba, anasema tu ni kitabu ambacho kinatakiwa kifanye nini, ni kitabu anavyoelewa yeye. Anavyoelewa yeye. Nataka kujua unavyoelewa wewe Biblia, na hapa unavyoelewa Biblia. Twende. Twende unavyoelewa wewe.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Biblia ni kitabu cha kusambaratisha shetani.
Amen. Amepata, wacha kuwa na mashaka. Kuna mwingine?
Maisha ya Yesu mtumishi.
Amen.
Maisha ya Yesu kanisa.
Amen.
Biblia imeletwa ili kupandisha imani ya watu na kumjua Mungu ipasavyo.
Ameua. Ameua. Biblia ni kitabu ambacho kimebeba kila kitu, kila chakula, lakini huwezi kupata hicho chakula bila kukiamini. Biblia ni kitabu kinachotengeneza imani yako ili upate kila kitu, ili upate uzima, ili upate uponyaji, ili upate hela. Imani ndiyo inayotengeneza kila kitu. Ukiamini tenda, unalitendea neno kazi kivipi? Kwa kulisoma? Hapana. Kuliamini kwanza. Imani ni connection ya Mungu na wewe, na maneno yake na wewe, na maneno yake na Mungu. Ukiamini hicho kitabu, unaye Mungu ndani, lakini unaumia. Neno la Mungu ni uzima, ni uzima. Nataka nianze moja kwa moja. Weka mikono yako juu, sema leo nataka kuelewa, sitaki kupotea tena, nataka kusimama kwako Yesu, nataka nisimame mpaka kieleweke. Tena tena, nataka nisimamie muujiza wangu mpaka niupate. Nataka nisimamie hela zangu mpaka ziingie. Nataka nisimamie watoto wangu mpaka wapone wote. Nataka nisimamie nyumba yangu mpaka iishe na nyingine na nyingine. Sitaki kuhamahama. Nataka kusimama. Sema amen. Nataka niulize swali. Wangapi wanaamini kwamba ukisimamia jambo lako linanyooka? Shetani hataki usimame kwa sababu anajua ukisimama utafanikiwa. Hebu mwambie mwenzako, na anatuma watu wa kukuhamisha hamisha. Na huwa haamishi mtu, anagonga imani iyalale iende kuanguka. Anagonga imani. Imani iliyosimama inatafutiwa namna ya kugongwa ili ilale. Watu wengi hapa mmeshindwa kuqualify au kufaulu Kwa sababu mmeshindwa kusimamia mnachokijua. Halo, nataka nikuambie, aliyeanza na wewe kukupa kitenge ana uwezo wa kukupa gauni, na si kwa wakati. Sikia nikuambie, tatizo unasimamia kinatoka, lakini upepo unakuja unakupiga, unaacha. Hakuna mtu atakiendeleza kile ambacho umekisimamisha na kukiacha, kitabaki vile vile. Na wakati mwingine kama ukilindi, kwa mfano, kama nyumba yako haufagii, nini kinatokea? Ikiendelea kukaa inabomoka. Hata kama umejenga na chuma, chuma inachakaa. Uliwahi kuona gari lipya limepakiwa haliendeshwi, huwa linafanyaje? Linachakaa. Na wakati unahangaika ukisema kwamba natafuta kwingine, ndipo unavyoacha nyumba yako inaharibika. Mnasimamia majumba ya watu. Wacha nikwambie, unasimamia imani za watu ambazo sio kwanza ulioamini mara ya kwanza. Kile ulichokiamini mara ya kwanza ndicho kimefeli, ndio maana upepo unakupiga. Nataka nikwambie, ukimwangalia Ayubu wakati wa shida aliyumba. Na wauliza, aliyumba? Alihama kwenda kanisa lingine? Alienda wapi? Pale pale alitulia. Nataka nikuulize swali, umewahi kupata maumivu ya Ayubu? Haujawahi fikia? Wangapi wamesoma habari za Ayubu? Umefikia? Boma ikawa tupu, watoto wakaisha, ukabaki mwenyewe, majipu yakakutandika kila mahali. Lakini Ayubu anasema, jamani, Mungu yupo, doni namtangaza yupo, jamani, Mungu yupo, nimeona kazi zake. Jamani, sikiliza, uliona hata kwenye Biblia, uliona, ulimuona akimtendea Ayubu, ulimuona akimtendea Eliya mbele ya manabii 450. Narudi kwako, ulimuona wakati ukiwa msichana, ulimuona wakati ukiwa kijana, ulimuona sasa una watoto, ulimuona, ulimuona kwenye masomo yako, ulimuona mpaka amekufikisha hapa, ulimuona. Watu wengi wanachelewa miujiza kwa kutangatanga. Wanatangatanga, na sio kutangatanga mwili. Unaweza usitangatange mwili, unatangatanga imani. Imani ndio inafanya hivi, fanya hivi, imani inakuwa hivi, inakosa mahali pa kushika. Sikia, sikia, usisikie maneno ya uongo ukavumisha. Unajua, hata kama ni kweli, wewe una uwezo wa kuzima kitu kibaya kikawa kizuri. Kwa mfano, unaambiwa mtoto wako ni mlevi, alafu unasema kweli ni mlevi. Unaambiwa mtoto wako ni muhuni, unasema ni muhuni. Unaambiwa mume wako ni muhuni, mke wako ni muhuni, unasema ni muhuni, mke wako ni mwizi. Wewe ndio unaweza kuzima. Watu wengi masikio yao yako nje.
Imani zao ziko nje, haziko ndani. Chakula kinachogawanywa cha imani akiwafikii, maana hawapo tayari. Na ndio maana unasikia mtu anasema, leo mimi sijisikii kwenda kanisani. Kwa nini? Imani imefanyaje? Imehama. Sio mwili umehama, imani ndio imechoka. Sikiliza nikwambie, Yesu alifika mahali akasema imani yangu ni nzuri, yaani maana yake roho yangu i salama, lakini mwili ni dhaifu. Lakini mwili haujaushinda roho. Kile ambacho Bwana aliahidi kwa Yesu kilitimia. Kuna watu wengi hapa hawajui walikotoka. Nataka niongee na wewe, utulie, nipe masikio yako. Nipe masikio yako. Kuna watu wengi hawajui walikotoka. Wakati uliolewa ulimkuta mume wako ana pesa. Ana pesa, ana manyumba, ana magari, ana nini. Lakini ulipoingia pale mambo yalianza kuwa sivyo. Na watu wanakuambia wewe ndio umeleta nuksi. Halo? Halo? Kuna kijana ambaye ameoa au sasa ni mzee, alikuwa mchacharikaji, lakini hakupata hata mia. Lakini yule mwanamke alipoingia kwenye ile familia, mambo sikia nikuambie leo, wacha nikufundishe, maana kuna mahali unakosea. Yule mwanamke au yule mwanaume, hujui ni upande gani Mungu ameweka baraka. Wewe ulivyohangaika kote, alivyokuja gari ikawaka, unasahau ulikotoka. Sasa watu wanakuambia wewe ndio umeleta mkosi kwenye familia. Tatizo kichwa chako ni vuvu vuvu, na imani yako imekuwa vuvu. Wakikuambia wewe ndio umeleta mkosi, haishughulikiwi. Sikiliza, wewe huna mkosi. Tatizo, niliwahi kusema hivi, unaleta uchawi nyumbani kwa mke, kwa mwanamke, unakuja unachanganya uchawi wa kwenu. Nini kinatokea pale? Halo? Inatokea shetani mwenye mkia mrefu kuliko wa zamani. Halo? Na haishughulikiwi kwa kuhangaika, inashughulikiwa kupatanisha. Nataka nikwambie, ardhi haijakukataa, wala hela haijakukataa, wala maduka hayajakukataa, wala magari hayajakukataa. Shughulikia nguvu iliyoko kati yako na yeye. Mungu anaweza kukupa mume, anakupa mume hana mia, lakini wewe ukifanya mahela yanatoka. Kwa nini? Mawazo yako. Usiache mke ukasema huyu ana mkosi, ukaacha mume ukasema huyu ana mkosi. Mahali fulani nawaambia kabisa, mnaenda kuambiwa huyu hajatokana na Mungu. Hata kama ungeolewa na fundi na mganga na mtoto wa mganga na mtoto wa mganga yule anayeshika vibuyu, kuna uwezo wa kumbadilisha. Tatizo, imani inachelewa kwa maneno ya uongo. Come on now, hamnielewi. Unachelewa kwa maneno ya uongo. Watu walioshindwa kujitambua.
Mume wako hata kama ni mvuta bangi, mvuta sigara, mnywa piwa, Mungu hajawahi kushindwa alichokiumba. Maneno mengi ya lawama ulio nayo kwa sababu umeanza kupata hasara. Tatizo ni imani. Kitabu ukielewi, hauelewi kwa nini Mungu amekupeleka kwenye ile familia, hauelewi kwa nini Mungu amekupa huyo mke, kwa nini Mungu amekupa huyo mume, haujaelewa. Na kwa nini mpaka sasa mnaishi, haujaelewa sababu. Mungu anataka anachokitaka kwako uamini ili azime zile kazi mbaya.